Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, hii ni nyumba ya hidden roof, lakini pia ni nyumba ya vyumba vitatu, na huu ndio muonekano wake kama ambavyo unavyoiona, na ni ramani fulani ambayo ipo vizuri sana. Binafsi mimi ni ramani ambayo kwangu ni the best, na nimesema ni ramani ya vyumba vitatu na floor plan yake ni hii hapa kama ambavyo unavyoiona. Na kwa information tu ni kwamba hapa ni sitting room, kwa maana ya hapa ni hii ni sehemu ya baraza ya mbele, lakini hapa kuna dining na hii ni open kitchen, na huku unatoka kwenye baraza ya uani, na hapa kuna store. Na ukiwa hapa sitting room unakuwa na option ya kuweza kutoka hapa koridoni. Hii ni sehemu ya korido, alafu hapa kuna master bedroom ambayo ni master bedroom kubwa, alafu hapa ndo kuna dressing room na hiki ndo choo chake. Ni ramani fulani ambayo pia kwenye master bedroom yake ina sehemu ya baraza ya master. Hii ni sehemu ya baraza ya master, hii hapa ambayo unaiona. Kwa maana baba mwenye nyumba anakuwa na access ya kuwa na baraza yake kwa pembeni. Kwa hiyo kwenye master yake huko kunakuwa kuna kibalkoni chake. Lakini pia ukitoka kwenye master yake ukija hapa kuna studying room. Hii ni studying room, na ukija huku na kwenyewe hapa kuna korido mbili. Kuna korido ya kwanza na korido ya pili. Hii korido ya pili huku unaenda kwenye master nyingine, na hapa kuna single room, lakini hapa kuna public toilet. Kwa hiyo ni ramani fulani ambayo imenyooka sana na ina ukubwa wa mita 16 kwa mita 16. Kwa hiyo ni ramani fulani hivi ambayo naweza kusema kwa watu ambao wanahitaji nyumba za kishua, nyumba zile ambazo tunaweza kusema nyumba za muonekano wa tofauti, hii ni ramani ambayo ni the best sana. Na huu ndio muonekano wake kama ambavyo unavyoona. Hii ni face yake ya mbele, hapo ni mbele, huku ni nyuma. Unaona bwana, hapa ni nyuma. Kama ambavyo inavyoonekana ndivyo ambavyo itakavyoonekana pindi ambapo utakuwa umeijenga na kuweka decoration zake. Kwa hiyo ramani fulani ambayo ni poa, lakini ni ramani ambayo ukiijenga utakiwi kuwa na uchumi mdogo. Ni ramani ambayo ina kosti sana kwenye upande wa material, kwa maana ya material mpaka labour charge, kwa sababu ya ukubwa wake, lakini pia kwa sababu ya decoration zake. Kwa hiyo angalizo ni kwamba ukihitaji kujenga hii nyumba unatakiwa uwe na uwezo wa kutosha, usiwe na uwezo wa kusuasua. Lakini pia kwenye swala zima la decoration, decoration zake zimesimama sana kama ambavyo unavyoona, zina madirisha ya kutosha, zina decoration mbalimbali za taa pamoja na garden mbalimbali. Kwa hiyo ukihitaji kujenga hii nyumba usiwe na uchumi mdogo, natakiwa hali yako kidogo iwe iko uwe kwenye uchumi mzuri, kwa sababu pia ni nyumba ambayo ni nyumba kubwa na ina mambo mengi. Bwana, mimi naitwa Mr. House Decoration. Ukihitaji ramani inapatikana, ni cheki WhatsApp kupitia namba 0659877756. Lakini pia ukihitaji chochote kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi, kufanyia quotation, kufanya renovation ya nyumba yako, umeona bwana, kukupa mawazo ama idea ama tunaweza kusema ushauri chochote kile kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi, unaweza ukanipigia kwa simu namba hizo. Lakini pia kwa wadau ambao mpo nje, unaweza ukanicheki kwa namba hiyo hiyo kupitia WhatsApp. Na mwisho wa video ni kuombe mdau wangu, kama bado hauja subscribe, fanya subscribe. Na sasa hivi tumefungua ofisi rasmi ambayo inapatikana Mbezi Malamba Mawili. Kwa hiyo ni wakati ni huu, na kama una jambo lako karibu ofisini tulidiscuss kwa pamoja mpaka tutakapokuwa tumefikia mwafaka. Naitwa Mr. House Decoration. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kijacho.